Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bila shaka kila mmoja wetu tuliozoea kuswali msikiti kama hunu, twaona leo kuna sura nyingi ambazo kwamba ni mpya, lakini tunataka tujiulize kwa nini kuwe na watu ambao kwamba hawakuzoea Ijumaa kuswali hapa, wana misikiti wameizoea, wana hutuba wamezizoea kuzisikiliza, leo iweje wawe waswali msikiti kama hunu? Ingawa misikiti yote ya Waislamu, lakini kuna na ule mtu kuzoea au ukaribu, atapata jibu ni kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu ambaye kwamba amekufa safarini bila ya kuwa yeye alikuwa amepanga kwenda kufa. Na ndiyo hali ya wengi, tusahau kwamba kuna nakufa na hakuji kwa kupangilia, ila tu yatakiwa mimi na wewe tuwe na maandalio. Ametoka kwa safari zake na wenzake, lakini alitamani arudi na wenzake kama alivyotoka mwenyewe, lakini amerudishwa. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wagonjwa nao Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Kadhalika juzi pia nimefiliwa, rafiki yangu amefiliwa na babake Sheikh Ahmad Muhammad Muhammad Abrar maarufu Mzee Hajari, na yeye pia Mwenyezi Mungu amrahamu na familia ya kina Mzee Hajari, Mwenyezi Mungu atawapa subra, na hii familia iliyofiliwa leo pia Mwenyezi Mungu awape subra. Maudhui alotupangia khatibu wetu wa leo ni kuzungumzia masala muhimu katika masala ambayo kwamba sisi twaishi kama Waislamu, na masala ambayo kwamba ni hatari Muislamu asipoyakamilisha masala kama haya, nayo ni masala ya uququl walidain, kuwakosea wazazi wawili. Nafikiri almarhum leo ikiwa kuna vitu ambavyo kwamba yeye atajivunia navyo, basi katika zile aulawia, first priority, ni namna gani aliishi na wazazi wake. Kitu kikubwa sana kujua kuishi na wazazi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipohusia kwamba tumwabudu yeye na tumsimshirikishe na kitu chochote, alafu baada yake akafungamanisha wabilwalidaini ihsana. Wazazi wawili, tuangalie namna gani wewe utakuwa ni muhsinun liwalidaika, ni mwenye kuwafanyia uzuri wazazi wako, kuwafanyia wema, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia imma yablughanna indaka alkibar, imma wafikie uzeeni. Kwa nini ataje uzeeni? Sababu ndio marhala ambayo kwamba mazito, ambayo kwamba itakuwa ni mtihani kwako wewe, namna gani performance yako juu ya kuweza kuwalea wazazi wako. Wengi hufeli wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amempa ikhtibar na mtihani wa kuwafikisha wazazi wake katika utu uzima, na pengine ukawa umepata wazazi ambao kwamba ni watiriri, wazazi ambao kwamba hawakuelewi, wazazi ambao kwamba waweza mpaka ukafika hadi ukasema hawa nziungulia, nasalullaha salamata wal afia. Vipi wewe utaweza kuwa handle wazazi kama hawa? Kila ukionekana waonekana wewe una furaha, kila ukionekana waonekana wewe una bashasha. Kwa nini? Sababu ya kujua kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ndia nyepesi ya kupata pepo ni kupitia kwa hawa wazazi wawili.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na barobaro, akamwambia ya Rasulullah, adhin li fil jihad, nipe idhini na mimi nitakwenda kwenye jihadi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihisi kama huyu kijana yuko na wazazi na huyu kijana ndio anaowasimamia hawa wazazi. Alimuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wawili wako hai wewe? Akamwambia naam. Akamwambia fafihima fajahid, si wewe unataka jihadi? Nenda kapambane na wazazi wawili, julia namna ya kusimamia wazazi wako wawili. Hiyo ndio jihadi ambayo kwamba ikiwa kuna jihadi mimi nitakuhusia ya kupambana nayo ni hiyo. Ni wangapi leo watupa wazazi hata si kwa ajili ya jihadi? Pengine nasalullah salamata wal afya ni kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watoto. Kwa nini? Ikiwa jihadi ambayo kwamba ni kitu muhimu sana kwa wakati muhimu, lakini Mtume swalla sallam akamwambia la, twahitaji sisi vijana kama nyinyi, lakini ikiwa ni Uislamu kuufahamu kwa maana ya ufahamu, basi mimi nakuelezea jihadi yako kubwa sana ambayo kwamba ni muhimu sana, simamia wazazi wako. Uwaisul Qarani huyu aliwahi kuwa kwenye zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hakuwahi kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Juu la alikuwa moyo wake umefungamana sana na Mtume, atamani sana kwenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, atamani kwenda kukaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aona hakuna kitu katika dunia hii ambacho kwamba mimi nitaweza kukiona ni muhimu kama kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vipi mimi nitaweza kuondoka nimwache mzazi wangu na ni mimi peke yangu ambao kwamba namwangalia mzazi kama huyu? Na nahamu antakhala ainaya biruyati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natamani macho yangu niyanawirishe kwa kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao leo miskini pengine Waislamu wengi hawalitamani jambo kama hili. Ukimuuliza wewe watamani kuota kitu gani, akwambia nitamani nione sehemu yangu peponi. Tamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man raani fil manami faqad raani haqa. Kwa nini atuambia maneno kama haya? Atakaye kuniona usingizini ameniona kweli. Sababu akwambia tamani unione, lakini walala siku baada ya siku hujatamani. Muislamu yapita siku baada ya siku, siku baada ya siku, na yeye hakuna katika akili yake shauqun liruyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Angalia masahaba walikuwa, Anas atuambia, ilikuwa nkija nyumbani swala la kwanza mamangu akiniuliza hal raaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leo umeweza kumtazama Mtume? Amwambia bado. Ha, rudi nenda kamtazame tu kisha uje nyumbani. Angalia namna gani walielewa, na vipi leo hali yetu sisi. Huyu Uwaisul Qarani kwa ile usimamiaji, kukiwa na nafasi jamanini, banani baneni, watu leo watakuwa ni wingi zaidi. Idha qila lakum tafassahu fil majlisi au tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ikawa yeye amesimama katika kumtazama mamake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya Umar wa ya Ali, nyinyi mutakutamana, mutafika wakati utawajia nyinyi msafara kutoka Yaman. Utakapowajia huo msafara, muulizeni kijana ambaye kwamba atoka sehemu za Qaran, aitwa Uwais. Mukikutamana naye huyo, mwambieni awaombe Mungu na awatakie maghfira. Subhanallah. Sayyidina Ali bin Abi Talib amebashiriwa pepo, Sayyidina Umar bin al-Khattab amebashiriwa pepo. Lakini suala, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambie nyinyi juu la kuwa mmeketi na mimi, mumeishi na mimi, na mimi nimewabashiria pepo, nataka mwende kwa huyo awaombe Mungu? Kuna hodari wa kuomba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini asiwaombe yeye? Kuna hodari wa kuwaombea maghfira kama yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul Jawabu, la wajadullaha tawwaban rahima. Kuna bora kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutufundisha sisi darasa. Hoyo ingawa hakukaa na mimi, hoyo ingawa mimi sijawaambia kwamba amebashiriwa pepo, lakini kule kusimama kumwangalia mzazi wake, basi amepata daraja ambayo kwamba nyinyi hamujaipata. Mimi nataka mwende kwake, mumsalimie, mumwambie awaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si tu awatakie na maghfira. Daraja hii ameipata kwa ajili ya kumsimamia mamake. Tujiulize sisi hasa tuliokuwa na wazazi hai, vipi alaka yetu sisi na wazazi wetu? Vipi muamala wetu sisi na wazazi wetu? Je, siku ngapi yaweza kupita wewe usiweze kumujulia hali wazazi wako? Je, wewe ni baram biwalidaik, wawatenda wazazi wako wawili wema, au ni aqul liwalidaik, wawakosea? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kila dhambi hucheleweshwa adhabu yake mpaka siku ya Kiyama, ila dhambi ya kuwakosea wazazi wawili. Mwenyezi Mungu kuanza kuadhibu hapa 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 hapa. Uququl walidaini kuna sampuli nyingi sana. Wengi hufahamu uququl walidaini labda kumpiga, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia fala taqul lahuma uf uf, yani kama ulikuwa kuna kilima chini ya uf, manake uf maana yake kukasirika tu. Mara ngapi mzazi ukwambia jambo, mzee naye bwana Easter nzima hii sisi tumepanga program, yeye sasa ndio unaambia atakupelekwa mahala fulani mahala fulani mahala fulani. Ndivyo ilivyo. Wewe Easter umepanga na marafiki zako atakwenda sijui wapi sijui wapi, pengine hapa mridhishi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ni khuruju ataka kwenda fi sabilillah, wataka kwenda mahala hata Mwenyezi Mungu haparidhiki, hujui utakwenda vipi utarudi vipi. Mzazi wako akwambia mimi nitaka unipeleke mahala fulani, nitakwenda kutembelea familia, mwanangu hii ni holiday, we huko kazini. Mama, utapanga siku nyingine. Subhanallah. Fala takul lahuma uf. Bal imekuja katika baadhi ya riwaya ubusatul wajh min uquqil walidain, kukunda uso tu hata humjibu. Naama naamba yahesabiwa ni min uquq. Wewe umeitika lakini uso wako umekuwa umekundamana, yahesabiwa min uquqil walidain. Kuchelewa kutekeleza matlaba ya wazazi. Mzazi amekwambia bwana, nitaka uniletee kitu fulani, sawa, nitakuletea. Wewe ukasema wacha sasa hivi nitakwenda mahala fulani, nitafanya hivi nitafanya hivi, baadaye nitampelekea. Sasa hichi kitu si muhimu. Au muulize, kwani wakitaka muhimu? Kwani wewe yale mahitaji yatakayo mamako au babako si muhimu? Kwa nini mpaka umuulize mzazi wako una haja nacho haraka? Yatakiwa akikwambia marhaba, wata kila kitu kwa ajili ya mzazi wako, wata kila kitu kwa ajili ya wao. Miskini baadhi ya watu Mwenyezi Mungu nao amekuja akawatesa, wamekuwa sasa asemao madamu marhaba, madamu hata kama uko kazini akikwambia, yani mke wako akikwambia sawa nana, hivi sasa nakuletea, lakini mama alikimchelewesha. Sasa Mungu yuwakutesa. Sasa umepata mke yuwakutoa roho, wewe anza kuingia kwambia, tafadhali usiingie kazini mwanzo, njoo na kitu muhimu nitakwambia. Akija hana cha muhimu hata kimoja, lakini huwezi wewe ni HB, hewallah bibi, bidi uitikie nini? Ulikuwa wewe waonesha wazazi ukubwa, cheo ulionacho, waweza kufanya vile utakavyo wewe, na mtoto kwa mzazi hakui. Kwa hiyo vile ambavyo kwamba wewe huwathamini wazazi, Mungu huja akakuwekea mtu akawa yuwakutesa, ima mke ima watoto. Ukaona wapelekwa mbio na watoto wako, watoto hawa sijui nini, hujui nini. Angalia wewe vipi unavyowatreat wazazi wako. Na ndio Mtume swalla sallam akatupa kaida, birru abaakum tabarrukum abnaukum, wafanyieni zema, watendeeni zema wazazi wenu, itakuwa ni sababu ya ule wema wa kuwafanyia wazazi na watoto wenu wakiwafanyia. Vile utakavyokuwafanyia wazazi na watoto nao huja wakakufanyia.
Waljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo huwa ni ile ile kazi ulioifanya. Hata niliwahi kutoa kisa hichi, kulikuwa kuna baba amelea watoto wake kwa shida, haswa hawa wazazi waleao kwa shida ndio miskini, kisha hudharauliwa. Akamaliza nguvu yake, afya yake, kila kitu kwa ajili ya kumsomesha mtoto wake. Mtoto akasoma, akawa mtoto wa kisasa modern. Ikawa yule mtoto baada ya kupata kazi tu, kwanza kitu cha kwanza alofanya kwenye nyumba, alipojenga nyumba alimwekea mzazi chumba chake nde ya nyumba. Na haya ndiyo matatizo makubwa tulionayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaeleza mapema katika Qur'ani matatizo ya wazazi kutengwa. Leo mtu kitu cha kwanza akiplani maisha yake huplani vipi mimi nitakuwa mbali na wazazi. Mume humwambia mkewe, mimi sitaki uishi na wazazi wako. Mke humwambia mume, mimi sitaki uniweke na wazazi wako. Mwenyezi Mungu naye ametuambia imma yablughanna wapi? Indaka. Indaka, unajua maana indaka? Ima wazeeke, indaka, wazeeke kwako. Alkibara, ule ukubwa ukiwafikia wafikie wakiwa kwako. Leo tuulize, lao tukaulizana ni wangapi ambao kwamba wazee wao wamezeeka ya kwake? Kwa nini tuwe na kauli nenda kumtembelea mzee? Kwa nini uwe mzee hako kwako nyumbani? Na Mwenyezi Mungu katika mpangilio alopanga, imma yablughanna indaka alkibara, wakifikia ukubwa wafikie nyumbani kwako. Huyu bwana akamtenga mzazi, akawa yomweka kando. Ikawa yule mzazi apewa mtumishi chakula akimpelekea. Huyu bwana akaendelea na maisha, akawa na familia, akawa na mtoto wake, yuwaona yale maisha anayoyafanya. Hata chakula yuwamtilia kwenye sahani ya plastiki. Yule mtoto mdogo hafurahikii namna anavyoona namna vile, yani yuwapewa mtumishi, hata hendi yeye kumpelekea mzazi wake chakula. Sio masala njoo tule baba, la, baba yuwapelekewa chakula kule kule. Baba hafai hata kuja huku nyumbani. Nini? Kusije ukaja wageni akakuuliza huyu nani? Huyu mbabangu. Kuna wengine ukimuuliza yule nani, ukwambia ni mzee pale mtaani. Hata kusema mbabake yuwaona haya. Nasallallahu salamata wal afya. Hii ni hali jamanini watu twaishi nayo. Tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tutaulizwa, haswa vijana wa sasa. Mzazi akishakukataza jambo wewe khalas, hakuna adui wa kwanza kama mzazi wako. Hali kama hii ikaendelea, Mwenyezi Mungu akaja akamkhtari huyu babu, yani babake huyu kijana. Yule mjukuu alichukua ile sahani ya plastiki akaichukua nyumbani. Yule babake akamwambia, sasa waifanya nini ni sahani? Akamwambia, nitaka nikuwekee wewe ukiwa mzazi, na hii sahani nikutilie chakula. Si wewe ulikimtilia babako, na wewe ukiwa mzee hii sahani ujue ni hii hii utakaokulia wewe. Chumba kitakuwa nkile na sahani ni hii ni hii. Ayaona malipo duniani wapangiwa na bado ya akhira. Wangapi leo twafanya namna hiyo? Mwanzo watoa kile kizuri, umekuja na chochote watoa, hichi wapeleke nao wazazi. Na Mtume swalla sallam alituelezea walokuwa kabla yetu sisi waliweza kutatuliwa matatizo heshima juu ya wazazi. Akatuelezea kwamba mmoja wao ilikuwa ni mkamaji, hukama maziwa, lakini ilikuwa akikama maziwa mwanzo hampi mke, hawapi watoto mpaka hakikishe mwanzo wazazi wake wamekunywa yale maziwa. Atakao kunywa kwanza ni wazazi, wengine wowote baadaye, lakini mwanzo wazazi. Asema siku hiyo nikawa nimechoka, baada ya kukama nimechoka, nikategemea chini ya mti, upepo mzuri ukanichukua, nikalala. Nikishtuka nimechelewa, nikija nyumbani wazazi wameshalala. Wazazi washalala. Kuamsha adabu hainipi na kuwapa watu wengine haiwezekani. Watoto ikawawalia wataka maziwa, nikasema la, sitovunja ada yangu, kiwa wazazi wangu wamelala na njaa na watoto wangu walale na njaa. Nikawaacha watoto wakalia mpaka wazazi walipoinuka, na mimi nimesimama. Amesimama yuangojea wazazi wainuke na chombo chake cha maziwa. Wakishtuka, mbona uko hapa? Nimekuja nimewakuta mmelala, na mimi kawaida yangu siwezi kumpa mtu kitu kabla kuwapa nyinyi. Huyu ikawa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi nilikuwa nalifanya hili kwa kuwaheshimu wazazi wangu, basi nakuomba utufariji katika hali kama hii. Mwenyezi Mungu akawafariji kwa ile.
Kota yani ikaondoka. Tujiulize mimi na wewe, tukifikiwa na matatizo, je, twaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, siku moja mzazi wangu nilimfanyia kadhaa na kadhaa, ya Rabbi, kwa hili la kumfanyia kadhaa, na kuomba haya matatizo niondolee. Ina maana kwamba kuwafanyia wazazi jambo zuri, kuwaheshimu wazazi katika maisha yako ni moja katika sababu ya kukufariji katika matatizo. Wa ila Mtume hangetuelezea sallallahu alaihi wasallam kwamba waliokuwa kabla yetu sisi alifarijiwa na matatizo ambayo kwamba aliona khalas hakuna njia ila ni kutaja wema nilomfanyia mzazi wangu. Lakini mimi na wewe twaweza kuinua mikono kusema ya Rabbi, nilifanya jambo kadhaa, nilimsikia mzazi wangu akitamani kitu fulani nikaenda kumletea bila ya kunambia. Leo mzazi haswa amekwambia mpaka mwanangu, basi usijikalifishe kama huwezi, manake akuona wajikalifisha na si taklifi kwako wewe, lakini watia shingo ndani, ukitoa shingo nje. Angalia Saidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib alipoulizwa, mbona hatukuoni wewe ukila na mamako? Wajisikia? Akasema la, naogopa nsije nkala kitu mamangu amekitamani. Mimi naogopa nsije nikakaa na yeye sahani moja nikashika nyama, kumbe mamangu aitamani nyama kama ile ile, nikawa mimi nimeuvunja moyo wa mamangu. Angalia heshima hii. Yuogopa kula kitu hajui, lakini tu isikuwa kwamba mamake ametamani kile kitu akakila yeye. Lakini leo la, wewe kile ukitamani, mamako akitamanisha mwambia mami, pia leo nitakuletea siku nyingine. Jamanini, kuangalia wazazi, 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 wazazi. Leo wazazi wingi wadhulumiwa majumbani. Kuna Waislamu wapeleka wazazi wao katika Darul Ajaza, nyumba ya wazee. Huyu ni Muislamu ana imani? Moja katika uququl walidaini, kuwadhulumu wazazi ni kutowaombea Mungu baada ya kufa. Leo wengi hawaombei wazazi wao, na katika riwaya imekuja mwenye kusema rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kila baada ya adhani mara tano, basi huyu ametekeleza haki ya birrul walidaini. Kila baada ya adhani rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani mara tano, kila baada ya adhani. Lakini isitoshe, jua bwana mmoja aliulizwa, Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi aliulizwa, vipi waweza kumjua mtoto mwema? Sema alama kubwa ya kumjua mtoto mwema ni yule ambaye kwamba saa zote yuwaombea wazazi wake. Yule saa zote yuwaombea wazazi wake baada ya kufa, huyo ndo mtoto mwema. Akamwambia umeitoa wapi dalili hii? Akamwambia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa hukatika amali yake ila kwa mambo matatu. Moja alitaja au waladin salihin yad'u lahu, hakusema au waladin, waladin salih, mtoto alokuwa mwema. Mtoto mwema kazi yake nini? Yad'u lahu, kazi yake humuombea tu siku zote. Yad'u kwa fi'lu mudhari, kila siku humuombea. Leo ni wewe una siku ngapi hujawahi kumwombea mzazi wako? Ada zimeharibika. Sisi tukiinukia zamani, kila siku ya Idi mtu kitu cha kwanza akitoka kuswali mwanzo wakawatilia fatiha wazazi wao. Kwa nini? Walikikumbuka, mimi siku kama ya leo kulikuwa kuna wazazi wakinivalisha, wako wapi leo? Basi sina, kama nilikuwa nina uwezo wa halua ningewapelekea, kama nina uwezo wa keki ningewapelekea, kama ni uwezo wa donasi ningewapelekea, lakini zote haziwafai. Itakao kuwafaa nini? Ni dua, wakikaa wakiwaombea. Tumeikata ada kama hii. Hata siku ya Idi pia hakuna tena. Hata siku ya Ijumaa kuna wazazi walikuwa wakikutamana familia Ijumaa wakila pamoja, mwanzo wakikumbuka kuna wazazi wetu tulikikaa nao hapa, tuwatilie ni dua. Yote haya tumeyawata, kisha tunataka tuwe ni waladin salih. Kwa nasi ya nani? Ikiwa nasi ya Mtume asema au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema ambao kazi yake atakuwa akiwaombea wazazi. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu na wale kwa hai, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuwatekelezea haki yao. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atuondoshee shida, na walofiliwa tuwapa pole. Mwenyezi Mungu awape subra kwa muda kama huu, na yeye aliyokufa Mwenyezi Mungu atamrahamu, amuinulie daraja zake, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.